Karibu Tuzo Online.
Lakini Tuzo, si tumekasirika kwenye haya mambo. Yaani kwenye haya mambo sisi tupo vizuri zaidi. Ukitaja wachezaji msimu ulioisha waliofanya vizuri, Abushiri unamweka mzee wangu. Watangaze kimya kimya, watangaze kwa kelele, watu wache. Tunakuwa tuna level ya tofauti sana kwenye hayo maeneo. Hiyo ofa majaribio ilikuwepo kweli ya Ubelgiji, lakini hatupati mwendelezo. Kwa nini kaenda Jangwani kakataa Ubelgiji? Yaani Yanga is level, si ndio? Yaani anatakiwa kae nazo mbali sana. Lakini ligi inapoanza au ngao inapoanza.
Sasa hivi ni mwendo wa kushusha vyuma, mida ambayo kila mtu anatamba kwenye anga zake. Wananchi usiku na wao wakashusha chuma chao cha kwanza kabisa cha usajili, na nikawa napita pita story, kakutana na comment ya Ally Kamwe anasema usajili kwao kwa sasa hivi ni kama kifo, haujui siku wala saa ambao utakutana nao. Nipo na ndugu yangu Miraji, tupige story kwanza kuhusiana na mnyama, lile trailer ambalo ameliachia, lakini usajili wa kwanza kwa wananchi ambao wameutambulisha hapo jana. Awe
Champion!
Leo umevaa kiuni kweli kweli kama mtoto wa Marekani New York walivyotamba kipindi kile na ubingwa wao wa NBA.
Si unajua mitaa yetu hiyo.
Mitaa yenu.
Hiyo mitaa yetu mzee wangu. Kwa hiyo kuna kipindi tunaishi kimitaa mitaa, tunarudi kimitaa mitaa. Mzee wangu hii zawadi
Imetoka kule kule.
Imetoka miji? Imetoka miji miwili.
Watoto wa New York.
Juzi hapo nimepokea hapo na machepe. Madude, utayachoka sana.
Umepokea full package.
Kutoka kwa wanangu, si unajua maandishi matatu. California na hapa wenyewe.
New York. Familia wana baya.
Familia wametisha.
Wametisha sana.
Wana kwa Miraji mara moja. Tuzo.
Wema.
Kaa na watu vizuri, uishi vizuri.
Wema.
Kwema alhamdulillah. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwema, na zoezi letu tunaendelea nalo vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa alhamdulillah. Muda umebaki mchache sana kwa sababu ni tarehe 1 mwezi wa 8. Tunatakiwa Tuzo tukusanyike pamoja tukawatembelee ndugu zetu wenye mahitaji. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie afya njema, atujalie umri mrefu. Tufanikishe jambo letu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Tuzo na jambo kidogo kutaka kufikisha kwa familia ya Tuzo, familia ya Miraji mara moja. Ndugu zangu, mchango wetu bado unaendelea. Mwenye chochote kitu, mwenye nguo, mwenye chumvi, mwenye sukari, sijui unanielewa bwana Tuzo, mwenye pesa, kwa mahitaji yoyote anaweza akanitafuta kupitia namba za simu 0769 43 49 67.
Nirudie tena.
0769 43 49 67.
69 43 49 67.
Kama anataka kutuma pesa, jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Kama anahitaji maongezi yoyote ambayo hayawezi kuvuka mipaka, Shansoma, basi anitafute kwa namba hiyo.
Ufafanuzi wowote uko na
Napatikana WhatsApp, napatikana kawaida kwa namba hiyo hiyo ya Tuzo.
Bwana familia tufanye hilo jambo. Unapotoa ndipo ambapo unabarikiwa zaidi. Bila shaka familia hamtaniangusha, na ndugu yetu ameshataja hapa mawasiliano. Ukimtafuta kwa jambo lolote ambalo unahitaji ufafanuzi wowote ule, yupo tayari muda wowote kukujibu. Bwana, tuanzie wapi?
Kokote pale Tuzo. Kokote mwanangu, wewe anza kokote mwanangu. Anza kokote.
Ndio anasema usajili wao ni kama kifo, haujui siku wala saa.
Ya, nimependa. Unajua Yanga wamekuja na staili ambayo mimi naipenda.
Hayo ndio staili wewe ambayo unaipenda.
Unajua ile staili haina risiti.
Ile risiti labda ujitengenezee wewe.
Ile staili haina risiti. Tumeona kwa benchi la ufundi kupitia kocha wao, umeona staili waliokuja nayo Yanga nimeipenda, nikawa nasubiri mwendelezo. Nimeona jana kwa bwa mdogo Abushiri, nimeona ni mchezaji mzuri. Nilianza kumzungumzia toka yupo Fountain Gate, amefanya vizuri kwenye michezo mikubwa, amefanya vizuri kwenye michezo midogo. Ni mchezaji mzuri. Yaani kama atajiamini atapewa nafasi ya kutosha.
Natarajia makubwa kutoka kwake kwa sababu sio kwa Abushiri, nimeona kwa Shomari Kibwana, nimeona kwa Nixon Kibabage, nimeona kwa Ibrahim Bacca, nimeona kwa Dickson Job, sijui unanielewa, ni wachezaji wazawa, ushanielewa, na kipindi ambacho wanapata nafasi, sijui unanielewa, wamepata nafasi kipindi ambacho cha ushindani sana, lakini wameonyesha kwa kile ambacho walichokuwa nacho. Kwa hiyo na Abushiri kama atapata nafasi na yeye mwenyewe atajitambua, ushanielewa, anaweza akaja kufanya makubwa, kwa sababu angalia Clement Mzize katoka B, sijui unanielewa, katoka B, lakini Abushiri ameshapata uzoefu wa ligi. Umeona pressure ya Yanga anaijua, ndani nje anaijua. Kwa hiyo tunasubiri tu yeye mwenyewe ataiweka kwenye level gani, kwa sababu ndani anaona Yanga inavyopoteza mchezo, umeona wachezaji wanashambuliwa vipi na wachezaji wenyewe wanaipokea vipi ile pressure. Nje anaona, umeona Yanga kipindi ambacho anacheza na Fountain Gate, anaona maandalizi, umeona kupitia timu yake, na anaona baada ya mchezo mashabiki wa Yanga wanakuaje. Kwa hiyo Yanga anaijua. Kwa hiyo Abushiri ameenda sehemu ambayo anaijua. Kwa hiyo sasa tunasubiri umeona mapokeo yake.
Kwa hiyo ya kwanza ameenda sehemu ambayo anaijua. Je, ni sehemu sahihi kwake?
Ni sehemu sahihi kwa sababu unajua tuzo, ukiangalia katika wachezaji wa ndani waliofanya vizuri, Abushiri unamweka. Sasa tuzo Ukisema sasa tusisajili wachezaji wa ndani.
tena ni kini.
Kwa hiyo nataka kuniambia wachezaji 12 wa kigeni wanatutosha kucheza mashindano yote?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo lazima wapishe wale wachezaji ambao hawajafanya vizuri, waingie wale wachezaji waliofanya vizuri. Yanga wapo wachezaji ambao hawajafanya vizuri, wakina Mwanengo hawakufanya vizuri. Sijui unanielewa? Hawakufanya vizuri. Kwa hiyo ndio wameingia sasa kina Abushiri. Sasa kina Abushiri tunaangalia wametuletea nini. Sijui unanielewa? Ukitaja wachezaji msimu ulioisha waliofanya vizuri, Abushiri unamweka mzee wangu. Sijui unanielewa? Na Yanga wapo wachezaji ambao wamewatoa katika madaraja kama haya aliotoka Abushiri na wamefanya vizuri, na kipindi hiko Yanga ina wachezaji wakubwa. Umeona kina Ibrahim Bacca, sijui unanielewa, wakina Dickson Job, umeona wakina Shomari Kibwana, sijui unanielewa, wakina Mudathiri haya. Tena Mudathiri haya Yanga wamemsajili kipindi ambacho hana timu. Yaani ni mchezaji ambaye mwaka mzima yupo pembeni kabisa kakaa. Umeona achezi soka la ushindani, lakini alivyoingia Yanga unaweza kusema ni mchezaji ambaye katoka klabu kubwa zaidi ya Yanga. Sijui unanielewa? Amekuja kutoa kitu kikubwa tofauti hata hao wageni ambao Mudathiri haya akawakuta. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kwa Abushiri akijitambua, ana kipaji kikubwa, umri unamruhusu, si ndio? Ligi ya NBC anaijua, pressure ya Yanga anaijua, anaweza akaja kufanya kitu kikubwa.
Bwana, kulikuwa na story kwamba alikuwa anatakiwa Ubelgiji. Kuna vilabu vilikuwa vinamtaka.
Ndio.
Sasa baada ya kutambulishwa jana nikakutana na wananchi wanasema Mbelgiji wa Jangwani hapo.
Unajua yule alikuwa anatakiwa kwa majaribio. Sasa hatujapata ufafanuzi wa majaribio. Unajua jambo zuri ni lile ambalo unapata ufafanuzi. Umeona issue ya Mbegu? Issue ya Mbegu majaribio ya miezi 6. Sasa majaribio ya miezi 6 Hussein Mbegu. Sijui unanielewa? Majaribio ya miezi 6 imekuwaje? Hayo majaribio kweli miezi 6. Kwa hiyo hata Abushiri tumepata tetesi kweli alikuwa anatakiwa Ubelgiji, lakini alikuwa anatakiwa kwanza kwenda kwa majaribio, angefuzu majaribio, si ndio? Ndio angesajiliwa. Sasa hatujui hapa kwenye majaribio kuna maelewano gani. Sijui unanielewa?
Labda ukae mwaka tunakujaribu wakati anaona yupo
Na yeye kitu gani umeona kimemshawishi kwenda Jangwani? Umeona na kitu gani Fountain Gate umeona wamevutiwa kumpeleka Jangwani? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mkataba. Ushanielewa? Na Fountain Gate wamechukua kibunda chao na bwa mdogo akachukua kibunda chake. Kwa hiyo hiyo ofa majaribio ilikuwepo kweli ya Ubelgiji, lakini hatupati mwendelezo. Kwa nini kaenda Jangwani kakataa Ubelgiji? Tunaweza kumuona mjinga, lakini ukija kupewa story ya Ubelgiji unamwona ipo sawa. Kuna vitu sometimes vinafunikwa funikwa. Tunatakiwa tuambiwe A B C. Umeona? Alafu tuangalie kama bwa mdogo kazingua tunasema hapa umezingua, kama bwa mdogo hajazingua tunasema hapa hajazingua. Wewe unaambiwa tu majaribio, si ndio? Haya, unaambiwa majaribio ya miezi 6, no posho no mshahara, si ndio? Umekwenda umefeli. Umeona, alafu umeacha hela nyingi Jangwani. Haya maisha unajua.
Na ukirudi hapo sio wewe tena, sio kiwango kile.
Tuzo haya maisha. Sijui unanielewa? Baada ya mpira kuna maisha. Sijui unanielewa? Baada ya mpira kuna maisha.
Unaweza ukaona Ubelgiji sahihi, salama, au tunamtoa akili tu? Tupate mwongozo. Shanaelewa, tupate mwongozo. Sasa hatujapata mwongozo, tubabaike na Ubelgiji
Kwa sababu ni Ulaya.
Kwa sababu ni Ulaya. Ikiwa sio salama kwa mchezaji wetu, kwa sababu tegemezi ya Taifa Stars, ondoa Fountain Gate, ondoa Ujangwani, si ndio? Simama kwa Utanzania, simama kwa Mtanzania mwenzako, si ndio? Dunia imebadilika. Dunia imebadilika Tuzo, dunia imebadilika, dunia imebadilika zaidi ya kubadilika Tuzo. Sio, unanielewa? Tuzo, dunia je imebadilika sana mzee wangu.
Kwenye mpira.
Sio kwenye mpira tu, kwenye utafutaji wowote dunia imebadilika.
Kwa lazima uwe makini sana unapochagua.
Uwe makini sana, usibabaike na haya mataifa. Unaweza kwenda kujuta kwenye maisha yako yote. Kwa nini Mwenyezi Mungu alikuleta duniani? Kwa mateso ambayo unayopitia au utakayopitia kipindi hiko. Sijui unanielewa? Kwa hiyo lazima tupate ufafanuzi uliokuwa salama. Kwa nini akwenda Ubelgiji? Kwa nini alichagua Yanga? Sijui unanielewa? Aseme msemaji wa Fountain Gate, kiongozi mkuu wa Fountain Gate, walo msajili Abushiri sasa hivi wazee wa Jangwani, au Abushiri mwenyewe.
Sijaenda huko sasa.
Shanelewa. Lakini sisi tunapobaki tuna Ubelgiji, Ubelgiji kazingua. Tuzo tunahukumu sehemu ambayo hatuna nayo uhakika nayo. Kwa hiyo inakuwa sio jambo zuri.
Watu wengi huwa wanalalamika sababu wanasema kwenye umri huu mdogo ndio wakati sahihi wa vijana kuwa wanaenda nje ya Tanzania wakapata experience mpya. Ni sahihi kusema hata kama mazingira yanakuwa namna gani, lakini ukiwa mdogo una nafasi ya kuja kujirekebisha baadaye. Wewe toka kutana na mazingira mapya, baadaye ujue unafanyaje.
Mimi napenda wazawa kwenda kutafuta changamoto nje ya nchi na mataifa ya mpira. Napenda sana ukija kuangalia kwenye kipato tofauti na hapa, na vile vile hata kuja kuangalia kwenye ubora tofauti na hapa. Sijui unanielewa. Vile vile tunapata faida kwa taifa letu, maanake nazungumzia national team, na hata mchezaji akirudi kwenye vilabu vyetu kuna kitu kikubwa sana anakiongeza. Lakini Tuzo, tuangalie kwanza usalama. Sijui unanielewa. Tuzo, dunia imebadilika. Haki ya Mungu nakwambia Tuzo. Dunia imebadilika sana Tuzo. Sijui unanielewa. Alafu vile vile tuangalie mwenyewe ofa yake na chaguo la moyo wake. Yule ana wazazi. Shasoma, kuna watu wanamtegemea kupitia miguu yake. Umeona? Kupitia kazi yake ya mpira. Kwa hiyo lazima vile vile tuangalie usalama wake na uchaguo lake yeye. Sijui unanielewa. Tusimlazimishe, umeona, kwa maoni yetu sisi au kwa matakwa yetu sisi.
Sababu bwana wewe pinda nenda tu,
Wewe nenda tu, wewe nenda tu, ndio sehemu. Alafu ukija kuangalia moyo wake haupo tayari. Alafu kaenda kule kafeli, alafu kaja hapa, umeona ndo anakuja kufeli zaidi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima tupate mwongozo uliokuwa sahihi. Tusibabaike tuna Ubelgiji. Wana kutuzo.
Bwana mnyama jana ametikisa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wakati wenzenu akiwa anaenda kimya kimya wanasema usajili wao ni kama kifo, nyinyi mmeenda mpaka Ruangwa. Watu wamepanda magari, watu wameingia chini ya machimbo. Siku hizi watu wanaweza katengeneza hata kwa AI na nini, lakini watu wameenda mpaka eneo lenyewe ndani ya chimbo. Wale trailer umeliona la mnyama?
Tunajua jina lenyewe linatubeba. Asili ya mnyama ni original.
Nataka kitu OG kule.
Hiyo ndio asili ya mnyama, original. Sio, unanielewa? Ndio maana Simba hawezi kula ndaza. Simba hawezi kula ndaza. Yaani nyama imelala. Simba hali.
Sio mambo yake.
Hiyo Simba hali. Sijui unanielewa. Hiyo ndio asili ya Simba. Kwa hiyo tumeenda katika ambayo yalikuwa sahihi na tumefanya kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Tuzo, twende mbele na kurudi nyuma. Ligi kisha. Ligi kisha watu waache. Yaani kipindi cha usajili, kipindi cha Simba Day watu waache. Watangaze kimya kimya, watangaze kwa kelele, watu waache. Tunakuwa tuna level ya tofauti sana kwenye hayo maeneo.
Yaani kwamba mnakuwa na nini hapo?
Yaani promo yetu inakuwa kubwa sana na ubunifu unakuwa mkubwa sana. Watu waache.
Yaani hiki ndio kipindi chenu cha kujidai au?
Yaani UBUNiFU wa kutangaza wachezaji.
Kipindi ambacho tumewasajili UBUNiFU kuelekea Simba Day kwenye promo zetu Tuzo, tunakuwa tuna level kubwa sana. Sijui unanielewa. Mimi naheshimu sana kitu ambacho anachokifanya Yanga sasa hivi. Wamekuja na staili ambayo haina risiti. Sijui unanielewa. Wamekuja na staili ambayo ya kukasirika zaidi. Oya, hatucheki na kima. Wasubiri tuone nini tunafanya, kwa sababu tushapiga sana kelele na tumefeli, si ndio? Sasa hivi tunakuja na ujio. Mimi naupenda sana ujio unaokuja nao Yanga, si ndio? Lakini hata Yanga aje na ujio ambayo wa promo wa kelele kubwa, mzee wangu, kipindi cha usajili, kipindi cha Simba Day, sisi tunakuwa tuna level tofauti. Yani Yanga is level, si ndio? Yani anatakiwa kae nazo mbali sana.
Yani kwa lugha nyepesi ni kwamba huu ukimya unamaanisha wamefichama, wanaogopa kushindana kwenye UBUNiFU au?
Yani ukimya ni chaguo lao, ni chaguo lao, ni chaguo lao, kwa sababu Yanga wanapenda sana baadhi ya mambo yao kuyaweka wazi, sijui unanielewa. Mojawapo katika idara ya usajili, si ndio? Kabla na baada wanapenda mona kuweka pressure fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamekipanga, si ndio? Lakini hata kama wangekuja na ujio ambao tumezoea kuona kwa Yanga, si ndio? Lakini Tuzo, si tumekasirika kwenye haya mambo. Yaani kwenye haya mambo sisi tupo vizuri zaidi. Lakini ligi inapoanza au ngao inapoanza itakuwa hatari sana. Lakini ndio
Kumaanisha furaha ya mwisho wa msimu ya usajili.
Kwa hiyo hiki ndio kipindi chetu Tuzo. Unajua kipindi cha usajili, yaani mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba tunakuwa tuna furaha sana. Tunapoelekea kwenye kilele chetu cha Simba Day, oya, furaha zaidi ya furaha. Ndio maana Tuzo, umeona sikukuu yetu ya Simba Day, mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, Mwenyezi Mungu akukujalia afya njema. Umebahatika kwenda uwanjani, haujabahatika kwenda uwanjani, onesha kweli Umefurahi leo kilele chetu cha Simba Day.
umefurahi.
Hayo mambo ya ngao, mambo ya ligi yatafuata.
Sababu hamjui si uko flight katika saa
Sijui unanielewa. Lakini ukiangalia msimu ambao tuliomaliza, si ndio? Yaani sitarajii huu msimu ambao tunatarajia kuanza kama tutakuwa tuna njia mbovu kama misimu mitano iliyopita.
Yani furaha kwa mara ya kwanza inaweza isiishie Simba Day.
Misimu mitano iliyopita, misimu mitano iliyopita. Msimu mmoja tulianza vizuri ngao, si ndio? Lakini ni misimu minne hatukuanza vizuri ngao, si ndio? Na hatukuanza vizuri mzunguko wa kwanza wa ligi. Sijui unanielewa? Maanake nazungumzia Yanga alitufunga. Sijui unanielewa? Ehe. Kiu yetu kubwa mzunguko wa kwanza Yanga tumfunge, amna suluhu na ligi tuongoze. Lakini ukiangalia kwenye misimu mitano unaweza ukasema tunaongoza ligi lakini Yanga anatufunga, si ndio? Lakini msimu wa tano umeona mechi zote za ligi Mona manyangunyangu tumeyaona ametokea, lakini ndo matatizo ambayo kwetu sisi unaweza kusema ya kujirudia. Tunafunika kombe. Lakini huu msimu wa maliza kuanzia dirisha dogo kwenda kumalizia ligi tulikuwa tupo bora sana. Umeona? Tumechukua Muungano mbele ya Yanga, tumechukua CRDB, Mbele na Azam amemtoa Yanga.
CRDB.
Umeona? Na kisi kubwa tulikuwa tunataka fainali tucheze na Yanga, tumalizane naye tena.
Wakakimbia.
Hiyo kukimbia hiyo kukimbia ni yako wewe. Hiyo kukimbia hiyo ni yako wewe. Hiyo kukimbia ni yako wewe Tuzo.
Fahari ya macho.
Hiyo kukimbia ni yako wewe. Kwa hiyo kikubwa bwana Tuzo, watu wache.
Hii ndo mida yetu.
Hii si ndo mida yetu. Ushasoma. Ukihitaji ushindani hutuwezi. Umeona? Kama unaipuka vile vile ushindani hautuwezi.
Yaani nyinyi sasa hivi ni kama maji.
Ah, wewe.
Hamkopeki.
Baba, katika misimu yote mitano. Sijui unanielewa. Kipindi cha usajili, sisi ni wabunifu sana. Sijui unanielewa, wabunifu sana. Sijui unanielewa. Na hapo hapo ongezea kwenye utambulisho wa jezi. Yaani tunakuwa ni hatari sana. Lakini misimu minne hatukufanya vizuri ngao, ushanielewa? Misimu minne, si ndio? Hatukufanya vizuri mzunguko wa kwanza kwenye dabi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo msimu huu mimi sitarajii kwa sababu tumemaliza vizuri.
Tumemaliza vizuri tuzo, sikufichi. Ni kweli, Ni kweli tuzo mimi nakubali tumekosa NBC, ni kombe namba 1, lakini mimi nimefarijika kuchukua CRDB.
Matumaini. Haya ni roho kwatu.
Nakwambia tuzo, angalia tabari yetu sasa hivi ilivyotulia.
Kipindi hiki mnakuwaga kuna place huku, place kule.
Kipindi hiki ndo moto umewaka kwa Mangungu. Toka toka, tunataka tuanze ligi. Lakini umeona sasa hivi, sasa viongozi wanatakiwa waelewe kama sisi hatuwachukii. Yaani sisi wakitupa kitu kizuri hatuwachukii, na hakuna hata kiongozi mmoja tunayemchukia
atakayekuwa mbaya. Kila kitu.
Yaani Mangungu akitaka kupima kama tunamchukia hatumchukii, yeye alete kombe afu aone. Sasa akiona milio ajue kabisa kumbe wanalao moyoni. Tofauti ni chuki binafsi.
Binafsi,
Sasa umeona bahari ilivyotulia. Sasa viongozi wanatakiwa waelewe. Yaani kipindi ambacho sisi tunawaka tunawachukia ni matokeo. Umeona? Na malengo ya klabu hayatimii.
Hasira za kukosa
hasira. Haiwezekani Yanga anatufunga mara 6. Angalia msimu huu mechi 3 za mwisho. Wewe umeona kiongozi wote kanyoshewa kidole? Tumechukua muungano mbele ya Yanga. Tumechukua CRDB mbele ya Azam. Umesikia jina la Mangungu kwa ubaya?
Hamna.
Sasa wanatakiwa viongozi waelewe. Sisi mahitaji yetu yani ni madogo sana. Ushanielewa? Mahitaji yetu sisi ni madogo, matokeo mazuri na kuchukua vikombe vya ndani. Hivyo vya nje hivyo mwanangu bado. Samjo samjo bado. Hatujaishi kwenye ule uhalisia. Tukiishi kwenye uhalisia tutakuja tena nao nje kwenye uhalisia pia.
Robo finali.
Robo finali kama hatujapata ndani umefanya vizuri Mangungu, twende mbele. Kwambia sasa wanatakiwa waelewe. Sisi hatuwapigii kelele kama tuna chuki binafsi. Tuna chuki binafsi wapi? Mimi sio mfanyakazi wa Mangungu. Umeona? Hakuna shilingi 10 yake na ukula. Ushanielewa? Sasa mimi nimchukie wapi? Mimi namchukia kwa furaha ya moyo wangu. Mimi naamini inawezekana. Kwa nini yeye ananiambia mara moja haiwezekani?
Wakati wewe unaona mbona hapo
wanatakiwa waelewe. Muungano CRDB mechi 3 mfululizo na Yanga tumeshinda 1 tena fainali 2 suluhu. Kiongozi gani ananyoshewa kidole yupo madarakani atoke nitajie?
Hayupo.
Hayupo. Sasa hilo wanatakiwa lielewe.
Bwana,
kama sisi kiu yetu tunataka malengo ya klabu yatimie hapa ndani. Kugombania vile ambavyo tumevipoteza kuvipata kwa wakati. Hakuna kiongozi yote sisi tunamchukia. Ukiona Mangungu anatajwa sana, ujue kabisa mzee wangu mauchungu yashafika hapa, na sisi tuna haki kumzungumzia Mangungu kwa sababu upande wetu sisi kiongozi si Mangungu. Sasa wewe unataka tumzungumzie nani? Waacha hayo mambo bwana, watu elewe.